Kwenu huwa mnafunga mlango wakati gani?
Mlango wakati gani? Mlango waga wafungwa, yaani wakati kama watu wanaondoka hivi, wanasafiri, si ndio? Ndio mlango hufungwa bwana.
Okay. Hivi kwenu nyumbani huwa mnafunga milango wakati gani?
Nyumbani kwa vipi?
Yaani kwenu nyumbani, yani Kwa kulala ama wapi?
Kwa kulala.
Yaani wewe mwenyewe huwa mlango wako unafunga wakati gani?
Angalia kamera.
Sasa liko moro. Nafunga wakati wote ambao.
Wakati wote.
Wakati wote unafunga mlango.
Majina yako, tuambie majina yako mwanzo kabla niendelee kuchoma nyama.
Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Bogi.
Bogi Hamisi. Kwako nyumbani unafunga mlango wakati gani? Wakati gani unafunga mlango?
Wakati wowote nafunga mlango. Hata sasa hivi nimetoka nyumbani nimefunga tayari.
Oh, wafunga tayari. Katana. Katana, nataka niambie kwako nyumbani unafunga mlango wakati gani?
Wakati tunamaliza kula, tutaka kulala ndio.
Mimi naitwa Jota.
Jo?
Jota.
Jotam. Jotam, nataka niambie wewe kwenu nyumbani ama kwako nyumbani unafunga mlango wakati gani?
Mimi kwangu nyumbani. Mimi kwangu nyumbani nafunga mlango nikiwa nalala, nikiwa natoka ama nikiwa naoga.
Jina lako najua waitwa Abu Ruwaida. Sawa bwana. Sasa nataka niambie kwako nyumbani ama kule ambapo unakaa mlango unafunga wakati gani?
Nafunga wakati gani? Siku tu kama nalala.
Haki ya Mungu. Wakati wengine wote uko wazi. Kwako nyumbani ama kwenu unafunga mlango wakati gani?
Tunafunga mlango kama saa 4 usiku. Kwenda kulala.
Asante, umetisha dada. Kaka hapa. Mlango kwako unafunga wakati gani?
Mlango wangu nafunga saa 6 usiku.
Saa 6 usiku. Peke yake.
Ndio. Alafu kwa sababu upate baridi sio utafunga saa 1 kwa sababu gani?
Mzee baba umetisha sana. Wafungaga mlango wakati gani?
Kabisa.
Kwa nini sasa? Kwa nini?
Muda wa
Katika swali la Mlachu leo hii tuko tunakuuliza, je, unafunga mlango wakati gani? Lakini jibu sahihi ilikuwa ni useme mlango unafungwa pale tu unapokuwa wazi. Hilo ndo jibu sahihi. Kumbuka usikose kutembelea ukurasa wetu wa Facebook at Radio Kaya, Twitter na Instagram at Radio Kaya. Mimi naitwa Ras Mangale mwana kwetu, hadi juma lijalo.